الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه الذي أخرج هذه الأمة من الهمجية الحيوانية الشعوذية الشركية إلى حياة التوحيد، وهي حياة لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، يرحمني ويرحمكم الله جميعا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rabiul Thani, baada ya kuwa tumeumaliza mwezi wa Rabiul Awwal. Ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rabiul Thani. Ijumaa iliyopita ilikuwa ni ya mwisho ya Rabiul Awwal ambayo ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 10 2023. Katika Ijumaa ile niliwakumbusha Waislamu wenzangu na Watanzania kwa ujumla neema tatu, na leo nakukumbusheni haraka haraka tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirrihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Rawahu Tirmidhi fi kitab az-Zuhd, babu man asbaha aminan fi sirrihi, hadithi ya 2347. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu atakayeamka pale alipo anapoishi katika mkoa wake ama wilaya yake ama mtaa wake ama familia yake ama nchi yake anayoishi, kuna amani, kuna utulivu, hakuna anayekimbia katika nchi ile. Tena muafan fi jasadihi, huyu mtu akawa na neema ya pili, ana afya katika mwili wake. Neema ya tatu, indahu qutu yaumihi, huyu mtu akawa angalau ana chakula cha kuweza kupata kwa siku ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu akiwa na neema hizi tatu, amani na utulivu ya pale unapoishi, ukawa na afya, imani wewe au familia yako au jirani yako au ndugu yako au rafiki yako ama mfanyikazi mwenzio, lakini ukawa na chochote angalau cha kuweza kula siku ile, angalau una shilingi 500 ya Kitanzania mfukoni, unaweza kununua hata chai kwa mamalishe ya shilingi 100, labda hata kashata ya shilingi 100. Ukiwa na neema ya haya mambo matatu, amani ya unapoishi, afya na unacho angalau chochote, ni sawasawa na mtu ambaye amepewa utajiri wa dunia nzima. Ndugu zangu katika imani, hizi ni neema mbili, ni neema tatu.
Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi al-Bukhari, kitabu ar-Riqaq, babu ar-Riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhirah, Mtume anasema ni'matani, neema mbili, maghbunu fihima kathirun minan nas, hizi neema mbili zina kama ni kununuliwa zinaweza zikanunuliwa na gharama kubwa sana, lakini watu wengi hawajui. Mtume akasema asiha ni afya, wal faragh, na kupata muda wa kuyafanya mambo yako. Nikawasisitiza siku ile katika msikiti wa Sinza Luqman kwa Sheikh Ibrahim pale kambi, Allah amhifadhi ampe afya njema yeye pamoja na familia yake na Waislamu wote. Nikawasisitiza nikasema, Waislamu wenzangu na Watanzania wenzangu, nchi yetu hii bado ina neema ya amani, tuilinde amani, ni neema. Tazameni dunia nyingine, ziangalie nchi za Afrika, waangalie ndugu zetu wa Palestina sasa hivi hawana amani, waangalie ndugu zetu wa Sudan, amani hakuna, waangalie ndugu zetu wa Libya, walikuwa na amani nzuri sana na neema kubwa, wakaichezea. Mungu amewapa adhabu. Iraq hawana amani, walikuwa na neema nzuri wakaichezea, hawana amani. Watanzania wenzangu, na kukumbusheni tena, amani ni neema aliyoileta Allah, na kwa nyinyi Watanzania bado mna neema kubwa, kumbukeni hili. Unaweza ukaenda kwenye mitandao, watu wanaweza ka comment, jamaa katumwa aseme, katumwa aseme. Hajanituma mtu yeyote, lakini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo ametukumbusha haya. Je, mtume naye kanunuliwa? Hebu tuache hizo propaganda Watanzania kwenye mitandao. Wengine wana comment wanatukana. Hivi unamtukana mtu ambaye hana habari kama unamtukana? Maanake unajitukana mwenyewe, una matatizo ya akili. Chukueni mfano, tuko jirani na hospitali ya Mwananyamala. Hapa kuna watu wagonjwa wenye sifa, wengine wana nafasi na status kuliko mimi na wewe tulioko hapa, lakini Allah amewalaza hapa, ima ni akina baba ama akina mama, vijana kwa wazee. Kuna mabinti wamelazwa, mashosti wazuri, kuna vijana mahandsome, tena wengine wanakwenda gym, yupo hospitali, wengine wako majumbani. Sababu ya nini? Afya. Lakini unakuwa na afya, unakuwa na amani, ni neema kubwa sana sana sana. Naomba hilo niwakumbushe. Hotuba yangu ya leo nataka nizungumzie utukufu wa siku ya Ijumaa na historia fupi ya siku ya Ijumaa na yaliyomo katika siku ya Ijumaa. Leo ni siku ya Ijumaa. Hivi Ijumaa ina nafasi gani kwa sisi Waislamu? Na yapi mambo muhimu tunayapita? Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimerejea katika tafsiri ya Imam Qurtubi rahimahullah inayoitwa Al-Jami'u li Ahkami al-Quran. Tafsiri hii ya Imam Qurtubi rahimahullah anasema Suratul Jumua, sura inayoitwa sura ya siku ya Ijumaa, ni sura ya 62 katika sura 114 zilizomo katika Qur'an. Akasema madaniyatun fi qawli ljamii, hii sura imeteremkia Madina kwa maelezo na makubaliano ya wanachuoni wote wa tafsiri ambao nao wamepata hizi riwaya kutoka kwa masahaba ambao ndio walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema wa ayatuha, idadi ya aya ya sura hii ihda ashara aya, ina aya 11. Huyo ni Imam Abu Abdillah Muhammad ibn Muhammad al-Ansari al-Qurtubi Al-Andalusi au Al-Andalusi rahimahullah, akasema nazalat ba'da as-saffi, hii suratu Jumaa imeteremka baada ya kuteremka suratu Safi. Akasema wasaf, na suratu Saf nazalat ba'da at-Taghabun, imeteremka baada ya kuteremka suratu Taghabun. Wat-Taghabun, na suratu Taghabun nazalat ba'da at-Tahrim, imeteremka baada ya kuteremka suratu At-Tahrim. Akasema Qurtubi rahimahullah, wat-Tahrim, na suratu At-Tahrim ba'da al-Hujurat, imeteremka baada ya kuteremka suratu Al-Hujurat ambayo ni sura ya 49. Wal-Hujurat, na hii sura ya 49 nazalat ba'da al-Mujadala au al-Mujadila, imeteremka baada ya kuteremka sura al-Mujadila ambayo watu wengi tunaita qad samia Allah. Akasema wal-Mujadala au al-Mujadila ba'da al-Munafiqun, imeteremka baada ya kuteremka suratul Munafiqun. Wal-Munafiquna, na suratul Munafiquna imeteremka baada ya kuteremka suratul Hajji ambayo ni sura ya 22 katika sura 114 zilizomo katika Qur'an. Haya ni maelezo ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Hii siku ya Ijumaa, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu yawmin tala'at alayhi shamsu yawmul jumaa, siku bora, siku tukufu yenye fadhila katika siku ambazo za wiki, kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis, yani kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, katika hizi siku sita, lakini siku bora ambayo ina fadhila na ina mambo ndani yake ni siku ya Ijumaa. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fihi, katika siku hii ya Ijumaa kama hii ya leo, khuliqa Adam, ndio siku aliyeumbwa Mtume Adam, siku ya Ijumaa. Wa fihi, na siku hiyo hiyo ya Ijumaa, udkhila aljanna, ndiyo aliingizwa peponi. Wa fihi, na siku hiyo ya Ijumaa, ukhrija minha, ndiyo siku aliyotolewa peponi kuletwa duniani. Wa fihi taqumu saa, na siku ya Ijumaa ndiyo kiyama itasimama. Rawahu Muslim fi sahihihi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min dabbatin, hakuna mnyama yoyote, mdudu yoyote, ndege yoyote, ni mnyama wa baharini, wa mtoni, wa ziwani, wa porini, mnyama yoyote, ndege yoyote, illa, isipokuwa huyu mnyama, wahiya musihatun yauma aljumaa, kila mnyama, ndege, kunguru, ng'ombe, jamii, wanyama wote, musihatun yauma aljumaa, wanapiga kelele inapofika alfajiri ya siku ya Ijumaa, huwa wanapiga kelele. Min hina tusbihu, tangu panapopambazuka tu wanyama wote wanapiga kelele. Kwa nini? Shafaqan minas saa, wanahofia kwamba ndio siku ya kiyama yenyewe. Illa aljinnu wal ins, isipokuwa majini na wanadamu hawana habari kwamba kiyama itasimama leo.
Akhrajahu Albani rahimahullah, hadithun sahih fi sahih al-Jami. Ni hadithi ya 1530. Ndugu zangu katika imani, sisi wanadamu, Ijumaa, kwa mfano leo tumeswali alfajiri, wanyama wote walikuwa wanapiga kelele, lakini ni mimi na wewe. Ijumaa kiyama ndio itasimama. Sasa kiyama inasimama, hujaswali salatu alfajiri. Kiyama inasimama, umeua watu, hujaleta toba. Kiyama inasimama, umedhulumu watu, hujawarejeshea haki zao. Kiyama inasimama, wewe umewaroga watu kwa uchawi wako. Kiyama inasimama, wewe una kimada. Kiyama inasimama, wewe ni mtu wa alamba alamba, ni mtu wa hip hop, ni mtu wa bongo flava, ni mtu wa kuperform. Kiyama inasimama, wewe ni mtu wa kigoma cha Uruguay, kazi yako ni kuburuza tu. Kiyama inasimama, akina mama wanatoa makalio yao kwenye dirisha za daladala wanapokuwa wanakwenda kwenye harusi. Kiyama inasimama, umenyang'anya watu mali zao, umefunga maduka ya watu. Kiyama inasimama, umewasingizia watu madeni wasiokuwa nayo. Kiyama inasimama, umewalisha watu sumu. Kiyama inasimama, wewe ni mtu wa kutembea usiku kuwakata wenzio kucha. Kiyama inasimama, hujawahi kufunga Ramadhani. Kiyama inasimama, hujawahi kutoa zaka na uwezo wa kutoa zaka unao. Kiyama inasimama, hujawahi kwenda hija na uwezo wa kwenda hija unao. Kiyama inasimama, hujawahi kufanya khairati yoyote. Kiyama inasimama, wapo uliowasingizia uongo. Kiyama inasimama, wapo uliobambikia kesi zisizokuwa zao mpaka mtu anafilisika. Kiyama inasimama, wewe ni mtu wa kugombanisha watu. Kiyama inasimama, wewe ni msengenyaji, mfitinishaji. Kiyama inasimama, unajisaidia wima. Kiyama inasimama, Muislamu hujui kustanji. Kiyama inasimama, wewe ni mzinifu. Kiyama inasimama, wewe ni papai. Papai mwanamume unaliwa, unabanuliwa, unageuzwa, unainama. A'udhu billah, tunakwenda wapi? Huyaamini haya, subiri ufe. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, chawa wake, rafiki yake, mpambe wake, bodigadi wake. Imamu atamkimbia muadhin, muadhin atamkimbia imamu. Kamati za misikiti mtakimbiana, kamati za sijui za duniani, sijui kamati za taasisi mtakimbiana. Wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia baba yake, mtoto atamkimbia mama yake, baba atamkimbia mtoto, mama huruma yote atamkimbia mtoto. Kwa nini? Likulli mri'in minhum, kila mtu siku hiyo kati yao, yaumaidhin, siku hiyo, sha'nun yughnihi, atakuwa na jambo linalomshughulisha. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, wanadamu wenzangu, ya nini duniani fitna ya nini? Kwa nini kuuana? Kwa nini wewe ni sababu ya kumfukuzisha mwenzio kazi? Unapeleka fitna kwa bosi mpaka anafukuzwa kazi, anasingiziwa kesi aliyokuwa nayo. Ya nini mpaka unakufa una haki za watu, una mishahara ya watu, mpaka unakufa una mafaili ya watu hujayatoa, yanatakiwa yafanyiwe kazi. Mpaka unakufa una deni za watu, mpaka unakufa una watoto wa nje ya ndoa, una makoba, mikoba, mikoba imejazana. Mwananyamala unakoba, Magomeni unakoba, huko Buza unakoba, mitoto ya nje ya ndoa. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Ndugu zangu, kiyama ipo. Mtume siku moja sallallahu alayhi wasallam kakaa na masahaba akawaambia, atadruna man almuflis, mnamjua aliyefilisika? Qalu, masahaba wakamjibu, almuflisu fina ya Rasulullah, aliyefilisika sisi kati yetu, man la dirham lahu, ni mtu ambaye hana hela wala mataa wala hana chochote Kuweza kuuza akauza ili ajitoe katika matatizo. Akamwambia hapana. Almuflis, mtu aliyefilisika, man yati yauma alqiyama, ni yule atafufuliwa siku ya Kiyama, bisalat, ana sala za faradhi na sala za sunna, wa zakat, alitoa zaka, alihiji, alifunga Ramadhani, lakini wayati wakad shatama hadha, aliwahi kumtukana huyu, kamtukana. Na hivi sasa matusi kwenye mitandao, matusi, madereva wa daladala, madereva wa bodaboda, rafiki zangu wengine, madereva wa bajaji, matusi, matusi, matusi. Kariakoo, soko ya Kariakoo, soko ya Idara, soko ya Buguruni, kwenye vijiwe, matusi. Wakad shatama hadha, amemtukana huyu mtu, anamtukana mama na mama yake anatukanwa, na tusi ambalo limeenea dunia nzima, tangu jua linachomoza mpaka linazama, mama anatukanwa 99.5%. Kwa nini mama? Mama amekosa nini? Kwa nini kumtukana mama? Na mpaka imebadilishwa tusi linaitwa kudadeki, ni tusi hilo, ni tusi. Unafufuliwa umetukana. Mtume anasema wa akala mala hadha, anakuja mtu anasema Mungu wangu, huyu alikula hela yangu, alikula mshahara wangu, alikula mafao yangu, alikula mirathi yangu. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wale wanaokula mali za yatima, mali za yatima, mali za yatima, hamgawanyi mirathi nyinyi wenye mirathi, mpaka mnasababisha ugomvi kwa wajukuu, kwa watoto. Nyinyi watu wenye mirathi, yule aliyekufa ndiyo mwenye hela ya nini bifu, mpaka mnagombana, mnarogana, mnafikishana mahakamani, hamsemezani. Innama yakuluna fi butunihim nara, hawa wanakula moto. Wasayaslauna saira. Qala an-nuha sin litanfis lilmustaqbali alqarib, karibu tu muda mchache wataingia motoni. Wasafaka dama hadha, aliua huyu. Anakuja mtu anasema ya Rabbi, huyu alimpiga bastola, ya Rabbi, huyu aligonga na bodaboda. Nakuja sasa hivi na bajaji, nimekuja na bajaji, tunafika kwenye kona ya kuingilia hapa, bodaboda, bodaboda, mna matatizo ya akili, hayupo makini. Bodaboda, kuweni makini. Most of you, wengi wenu nyinyi bodaboda ni maskini jumlisha maskini, division zero. Hampo makini barabarani. Kwa nini mnaua? Kwa nini mnaumiza? Kwa nini mnaua watu? Mnajijeruhi, mnakuwa maskini wenyewe. Tulia, unatafuta riziki yako. Ukiua kwa uzembe, dhambi unayo, na wallahi huwezi kuyaamini haya siku ya Kiyama. Huwezi kujiuliza, mimi mwenyewe na mzigo wangu wa madhambi kama trilioni 50. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Matusi wasafaka dama hadha, ameua. Wa akala mala hadha, alikula mali ya huyu. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa hii, siku ya Ijumaa, wa fihi uhbita minha, siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo Mtume Adam aliletwa duniani. Wa fihi tiba alayhi, na ndiyo siku ya Ijumaa Mungu alikubali toba yake. Wa fihi ukhrija min, wa fihi mata, na siku ya Ijumaa ndiyo Mtume Adam alikufa. Wa fihi taqumu saa, na siku ya Ijumaa ndiyo kiyama itasimama. Ndugu zangu katika imani, hii ni siku ya Ijumaa. Mimi na wewe tumejiandaa vipi na hii siku ya Ijumaa? Ndege wanalia, kuku wanalia, paka wanalia, kunguru wanapiga kelele, ng'ombe wanababaika kwamba leo Ijumaa kiyama, mimi na wewe hatuna habari.
Unakwenda kusali salatu alfajr, unakwenda kusali salatu alfajr, unapiga uji wa muhogo aka gongo pombe, piga oxygen aka bangi, piga tishu aka mirungi, Viper au Viper. Watoto wa Kitanzania mnakuwa walevi, mnaharibu maisha yenu. Then unailaumu serikali hakuna kazi. Unampaje teja kazi? You're killing your future, your life. Unaua maisha yako na mustakabali wako. Pombe, ulevi, mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume mmebadilika. Mtoto wa kiume anatembea kama dada yake. Nyie watoto wa kiume, naomba mniangalie. A'udhu billah. Mtoto wa kiume unavaaje pete kidole cha kati wewe? Wewe unafanya hivi? Mtoto wa kiume hamna hata haya. Papai analiwa, alafu anakatwa kwa huku, na papai katikati lina shimo. Acheni tabia hiyo watoto wa Kitanzania, acheni ushoga. Na ninasema wallahi na hapa, wallahi na hapa, wallahi, Mtanzania yoyote vyovyote awavyo, kwa madaraka yoyote, akitetea ushoga, yeye ni mshenzi kuliko nguruwe. Naomba hiyo ifike. Utamani nchi na unaweza ukatumia njia yoyote, kwani utaishi duniani milele? Hapana. Kwa muda tupo hai, pumzi ipo, afya ipo. Hapana, tunasema hapana. Uchafu, uchafu. Watoto wa Kitanzania, mtoto wa kiume hivi, mna habari wanamume wengi, na hapo msikitini mnaswali uchi, mnaswali uchi, viuno viko wazi, mnatuonyesha boxer, mnatuonyesha King Lion. Maana yake nini? Mwanaume mwenzio unamuonyesha huku nyuma, maana yake nini? Tabia gani? Wanaume wengi mnaswali huku hamna, mnajisaidia wima kama uko petrol station, unachukua tu SP ile pipe, unamwaga, ukimwaga unakunguta na mimi unarudisha kwenye tenki. Hapana, ndugu zangu katika imani, watoto wa kiume mnafuga kucha vidole vya kati, mnafuga kucha vidole vya kati. Mtoto wa kiume mnavaa pete kidole shahada. We nani? Kwani unatafuta mchumba uolewe? Mashaitani. Hapana, hatuwezi kuwa na taifa la namna hii. Tarehe 4 mwezi huu wa 10, tarehe 5 mwezi huu wa 10 nilikuwa Palestina. Nilikuwa Palestina. Wakati natoka mpakani mwa Jerusalem, tupo kwenye basi, tuko na guide wetu, Waarabu wanamuita murshid. Kutoka Jerusalem kuja mpakani mwa Jordan, kuna ardhi moja kavu pana sana, rangi yake kama ya njano njano, pameandikwa kwa Kiingereza na Kiarabu na Kiisraeli. Kilomita 15 kutoka pale tulipokuwa kwenda walioangamizwa watu wa Lut, wameangamizwa pale. Ndugu zangu katika imani, hali si nzuri, maadili mabaya. Nyie mnawaita Waisraeli, hawa si Waisraeli, hawa ni Mayahudi. Ni kosa, muulize shekhe yote. Kwa Kiarabu Isra, Isra ni abdu na Il ni Abdullah, ni Allah. Yani kwa lugha yao ya Kiisraeli Yaqub ni Abdullah, kwa Kiarabu tunasema Abdullah. Hawa ni Mayahudi. Nilikuwa natembea Jerusalem, mtoto wa kiume taabani, na hawa wenzetu wanaangalia, tumewekewa mkakati. Wazazi wenzangu, tuwe makini nyumbani. Wazazi wenzangu, tuwe makini nyumbani.
Mayahudi nyumbani kwao, mtoto wa miaka 15 10 haruhusiwi kukaa kwenye TV. Mimi na wewe ni kitu cha kawaida. Na kifurushi kikisha cha kisimbuzi, mtoto anasema ma ba, kimekwisha, unamnunulia. Hali ni mbaya, tunakwenda wapi? Wazazi, hivi mnawaangalia watoto wenu wanaosoma mashuleni? Mnaangalia mifuko yao ya shule? Angalieni, tunajua sisi walimu. Mimi ni mwalimu pale Mkwajuka, tunapambana na mengi. Waswahili wanasema kidole moja kimoja hakivunji chawa, na Waarabu wanasema alyadu wahid la tusafir, mkono mmoja haupigi kofi. Wazazi, simameni na walimu katika hizi shule, maadili. Na ikithibiti kwamba kuna shule mwanao amefundishwa mambo ya kiume kwa kiume eti kwa kisingizio kwamba ni topic, huyo mwalimu mfateni, mumchukulie hatua za kisheria, la sivyo huyo mwalimu mwenyewe atakuwa analiwa, atakuwa ticha analiwa, huyo ticha atakuwa analiwa. Kama vile wanatufundisha katika science, asili ya mwanadamu ni nyani. Maana yake ni kwamba Mtume Adam ni nyani. Kwa ina maana kama asili ya mwanadamu ni nyani, kwa ina maana ticha ni nyani anayefundisha ile topic, na syllabus ile waliotengeneza ile wao manyani, scheme of work imeandaliwa na nyani. Nani anaweza akanyoosha mkono babu yake ni nyani au bibi yake? Hakuna. Lakini shule watoto wanafundishwa asili ya mwanadamu ni nyani. Oya, ticha wewe ndio nyani, na marking scheme ndio ya nyani, lesson plan ya nyani. Upuuzi wa namna hii haikubaliki, haikubaliki, haikubaliki. Nazungumza mimi mwenyewe mwalimu, nafundisha Arabic, tunajua walimu tunajuana, lakini tunasema hapana, hapana, kwamba asili ya mwanadamu nyani na aliyeleta utumwa Mwarabu. Kwa nini Mwarabu? Iangalie Trinidad, Marekani ya Kusini, angalia Tonga, Marekani ya Kusini, angalia Haiti, Marekani ya Kusini. Aliyewapeleka wale watu weusi Marekani ya Kusini ni nani? Sio Mwarabu. Aliyewapeleka Brazil ni watumwa wale, sio Mwarabu. Kwa nini Mwarabu? Hasemi Mwarabu, nasema Uislamu. Waislamu jitambueni. Babu yake Tyson ni nani? Mwafrika. Aliyempeleka babu wa babu wa Tyson kule ni nani? Inawezekana Tyson ametoka Mnyamwezi, lakini aliyempeleka kule ni nani? Kwa hiyo Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, lakini Watanzania kwa ujumla, hapana uchafu wa aina yoyote. Ulevi umekuwa mwingi, mtoto wa Tanzania, ulevi umekuwa mwingi, na kuna saluni wanamume wanakandwa visigino na anakandwa na demu na short dume, unakuta limekaa namna hii kama toi ya dukani, limeshazubaa, sema mwili mzima umeshasisimka. Mwanamume huyu huyu akiguswa na mkewe na mind, ananyolewa nywele na demu, katulia kimya kama kapigwa sindano ya ganzi, na anasakwa kichwa. Mwanamume mnakwenda sehemu ya saluni, mnawekwa aina ya mafuta sehemu za siri, kuondoa nywele ya sehemu za siri mpaka vinabakia vinyoleo na matundu matundu. Wengine wananyolewa kopani, na hiyo yote anafanyiwa na mwanamke au mwanaume. What is the next? Wanaume wenzangu, hebu kuweni wanaume, wanawake wabakie kuwa wanawake. Ulaya ile mnaiona wanafanya kusudi, wengi madodoki kule Ulaya hamna wanaume, na ndio maana Ulaya, uliza wanaoishi Ulaya za ndani, kuna wanaume wanakodishwa Ulaya kumshughulikia mke wa mtu, kumpiga vitu. Jamaa analipwa dola au pound.
Sababu mwanaume mwenyewe amebakia kama ndizi ya kuiva, ndizi kabisa, tena iliyosagwa sagwa kwenye lami, ndizi. Sasa ndicho wanachokitaka huku, watabakia wanaume wachache ili mpate kutawaliwa. Waafrika wenzangu, kuweni na akili. Na kuna Waafrika wanapata mafao, wanapata misaada kupitia watoto wa kiume ili wapate kugeuzwa kuwa mashoga. Waafrika hawa mimi ninawaita ni nguruwe, popote pale watakapokuwa, Mungu awalani. Ndugu zangu katika imani, hivi unapohamasisha watu wale pilipili, wakati pilipili inapowasha, wewe mwenyewe ni nani? Mlaji wa pilipili. Sasa European country wanaungwa mkono, wanasema ushoga ni haki ya mtu, ni haki yake. Sawa, maana yake ni kwamba wale viongozi wa Ulaya, yani baadhi yao wanaliwa, wanabanduliwa wale. Naomba mwatafsirie hotuba yangu. Yaani naona wanatembea wamevaa suti, wengine wale mademu washaliwa sana wale. Hii haikubaliki, haikubaliki, haikubaliki. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa leo na mwisho, na kuombeni kuanzia saa 11, saa 11 kaa msikitini, anza kuomba dua zako mpaka 12 kasorobo au 12 kamili. Kwa nini? Ushahidi wa haya ninayoyasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa fihi saatu, siku ya Ijumaa kuna saa, la yasalu Allah shay'a, Muislamu ikiwa atamuomba Mwenyezi Mungu chochote, illa atahu Allahu iyyah, Allah anampa, Allah atampa. Na ndio maana wenzetu watu wema ilikuwa ikifika wanakaa namna hiyo. Naomba leo tukimbilie kona hizo. Ukimuona huyu bwana amekaa peke yake, achana naye, na simu yenyewe unaweka kwenye silent, sema ya Rab, ya Rab, Mungu wangu wewe, Mungu wangu wewe, na hili na hili, kimya kimya, sema madhambi yako. Ya Rabbi, mimi mbea, mimi mbea, mfitinishaji, ya Rabbi mimi mwanga, sema nisamehe, ya Rabbi mimi hivi ni mfitinishaji, ya Rabbi mimi nipo hivi, ya Rabbi nina shida, nadaiwa kodi ya nyumba, ya Rabbi hapa mlipo mpaka nanyosha mikono hata buku sina mfukoni, sijala. Sema na Allah 11 kamili mpaka 12 kasoro, mpaka jua linazama. Mtume amesema Allah atakupa, si leo si ni kesho. Na ukiona hujajibiwa, hujapewa ulichoomba, usiwe na haraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatujua sisi wanadamu. Unaweza ukajibiwa hapo, asema umeniona mimi hatari, mimi nikikwambia Allahumma tu hapo hapo. Lakini sasa ndio maana siku nyingine Allah anatukaukia, Allah anatukaukia. Lakini kuna wengine akiomba hapo hapo amepewa, anasema mwanangu, nimepiga dua pale pale nimepewa, anaona kiki. Sasa ndio maana Mungu anatukaba, tunaomba dua anatukaba, lakini tuna madhambi. Tunaomba dua tuna madhambi, inawezekana dua zenyewe tuna matatizo. Siku moja Mtume Musa alayhi salam, nimalize hotuba yangu, alikwenda jangwani kuomba mvua. Ukame ulikuwa mwingi, kama joto hivi sasa DarEsSalaam ni kali sana na kazi hamna. Akaenda kuomba mvua. Musa ameomba dua pamoja na waliokuwepo, Mtume wa Mungu Musa na waliokuwepo pale wameomba, mvua haikunyesha. Musa akamwambia, ya Rabbi, umeniahidi nikikuomba utanijibu. Akamwambia Musa, katika hao wanaomba dua yupo mtu mbaya, ana madhambi, anadhulumu watu huyo. Hapo hajatajwa Mwanga, hajatajwa Mbeya, hajatajwa Chakubimbi hapo. Musa katika hao yupo jamaa. Musa akasimama akasema, jamani, tumeomba dua mvua haijanyesha. Kati yetu hapa kuna mtu ana madhambi. Allah ameniambia tulete toba kwa madhambi. Basi wakaleta toba. Walipoleta toba mvua ikanyesha. Kumbe yule jamaa naye imemwingia, akaleta toba, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi nipo hivi kama mimi ni Sababu ya hawa watu kunyimwa mvua, ya Rabbi nisamehe madhambi nimeacha, sirudii tena. Mvua ikamwagika. Ilipomwagika, Musa akamwambia, ya Rabbi, mbona mvua imenyesha? Akamwambia yule bwana ameleta toba. Ameleta toba? Ambia ndio. Akamwambia, ya Rabbi, nionyeshe wewe jamaa nimjue. Mungu akamwambia, sikukuonyesha wakati ana madhambi, nikuonyeshe sasa hivi kishaleta toba. Maana yake ni nini? Shughulika na yako, ya watu wengine achana nao. Bali insanu ala nafsihi basira. Qala al-Imam al-Qurtubi fi tafsiri, Imam al-Qurtubi akasema basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kujua dosari za wenzake. Na mwana shekhe alifanya anavaa kanzu, ana ndevu nyingi, mtu wa sunna hana lolote, lakini wewe mwenyewe unacho chochote hata majivu? Kwa hiyo shughulika na yako. Tunafundishwa tuache umbea, umbea manake umbea mpaka msikitini, kusengenya mpaka msikitini. Siku moja nipo msikiti mmoja maeneo fulani, nimeswali safu ya tatu kushotoni kwa imamu, kasimama shekhe kama hawa mashekhe nyewe, Mwenyezi Mungu awahurumie sana nyewe maimamu na watu wa kamati. Wamekaa pale, shekhe anasema jamani, tunahitaji umeme, tunahitaji ujenzi, tunaomba mchango wenu. Watu wameegemea pale ukutani, sasa naona kishaanza hivi, anaomba hivi, kishaanza anapiga mzinga shekhe. Si basi hutaki kutoa wewe mpaka msikitini, mtu anasengenya msikitini. Poleni maimamu, mmeniona nilipoingia moja kwa moja sikumsalimia mtu, nimekwenda kuangalia vyoo. Sivyo vyoo na vijiba vya Masjid Taqwa. Msikiti huu mimi naujua tangu kingali kibanda kama cha National Housing kilipokuwa kidogo. Sasa vile vyoo nilikuwa na nimekwenda kusimama pale, waliposimama ndugu zangu, nimeangalia vile vyoo. Hapana, hii maana yake ni nini? Kile mnachokitoa maana yake kinafanya kazi. Angalia kama ni nyumba yako ya namna hii, unajisikia status, na kuna watu wengine utakuta anapiga selfie, unajipiga selfie. Safari hii tulipokuwa pale Palestine, pahala ambapo Mtume alisimama na Jibril ili ndio waende mbinguni, ile sehemu imejengewa, imewekwa, watu wanaweka mkono, mtu kaweka mkono pale anapiga selfie. Maana yake ni nini? Mpaka kwenye Alkaaba tarehe 11 tupo Maka tunafanya tawafu, tumesogea kwenye Alkaaba, tunaigusa Alkaaba namna kila mtu aombe da. Maana nimwambia jamani, mimi ni shehe, mimi ndio kiongozi, sogeeni, tumieni staili. Wakaingia. Basi kuna mtu pale kang'ang'ania simu namna hii, kang'ang'ania simu namna hii. Hii sio dua, ni ria. Selfie mpaka kwenye Alkaaba, assalamu alaykum, astaghfirullah alazim, mpaka kwenye Alkaaba. Na ndio maana utawakuta kuna watu wengine wanapigwa picha, anafanya kama anaomba dua. Hii dua fake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, tunakuomba wagonjwa wenzetu walioko mahospitali, Allah wape afya njema. Kuna wagonjwa walioko majumbani, Allah wape afya njema. Kuna wagonjwa wako katika vyombo vya usafiri, Allah wape afya njema. Kuna wagonjwa Allah, madaktari wameshindwa, wameendelea kuwa wagonjwa, uliobakia ni wewe Allah, unajua wanaumwa nini, Allah wape afya njema. Kuna watu ambao wana dhiki zao, Allah waondolee dhiki zao. Kuna ndugu zetu jirani hapa hospitali, ya Rabbi, wanaumwa, madaktari wamejitahidi kiasi wanachoweza hapa jirani Mwananyamala wanaumwa, Allah wape taufiki madaktari waweze kuwatibu hawa watu, wape taufiki waweze kuwapona ya Rabbil Alamin. Tunakuomba kheri na baraka kwa hawa wagonjwa, Allah wape afya njema ya Rabbil Alamin. Kuna nyumba jirani hapa kuna wagonjwa ya Rabbil Alamin, wape afya njema ya Rabbil Alamin. Allah tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Allah tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Allah tunakuomba kheri na baraka na amani katika nchi yetu ya Tanzania. Ya Rabbi, yoyote atakayemjua ni sababu ya Watanzania kugombana, ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao, ni sababu ya Watanzania kuharibu mali za watu, Kama yeye ndiyo mshawishi. Allah unawajua, Allah unawajua, unawajua majina yao, vyeo vyao, status zao. Sisi hatuwawezi Allah, hatuwezi kuwafikia, hatuwezi kuwafikia. Wewe ndiye uliowaumba. Allah, tunakuomba uwatie adabu. Allah, tunakuomba uwatie adabu. Ikiwa hapana budi wao ni sababu ya Watanzania kukimbia, Allah watie vitandani waugue mpaka kufikia miaka 90 wasinyanyuke. Watanzania tuwatie salama. Ibadallah rahimakumullah. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.